Mheshimiwa Rais, niwashukuru sana viongozi wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF na Bodi ya Ligi kwa kuendelea kushirikiana na serikali katika maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu nchini, na hali kadhalika niwashukuru pia viongozi wa timu ya Dar es Salaam Young Africans chini ya uongozi wa Rais ndugu yangu mkandarasi mhandisi Hersi Ali Saidi kwa jitihada ambazo wamekuwa wakizifanya katika maendeleo ya timu hii, ikiwa ni pamoja na kutengeneza mahusiano na vilabu mbalimbali vya nje kwa manufaa ya taifa. Hongera sana engineer. Mheshimiwa Rais, moja kati ya mafanikio aliyoyathibitisha ni pamoja na kufanikiwa kufanya usajili wa wachezaji wenye uwezo waliotoa mchango mkubwa katika mechi za kimataifa na kushirikiana na wanachama na wadau mbalimbali na kupeleka timu kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa na kufika hatua fainali ya kombe la shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF na kuwa mshindi wa pili kikanuni na mwisho kupatiwa zawadi ya dola za Kimarekani milioni 1. Mheshimiwa Rais, niendelee kuwashukuru viongozi wa Yanga kwa kuendeleza maono ya waasisi wa klabu yao ambayo ilianza toka mwaka 1935, lakini leo hii bado tunaiona Yanga kwa sababu viongozi na wadau wakiwemo viongozi, wachezaji, makocha na wanachama ambao walioitumikia klabu hii kuwa hai kuwepo hadi leo kwa miaka 68 sasa. Hizi ni juhudi kubwa zimefanya na viongozi hao na wanastahili heshima kubwa kusema ukweli. Mheshimiwa Rais, pia kupitia mwendelezo huo wa kushiriki katika ligi ya soka Tanzania bara, ndio maana timu hii inaweza sasa kujiita mabingwa wa kihistoria kwa kuchukua ubingwa mara 29 zaidi ya timu yoyote toka ligi hii ilipoanza mwaka 1965, na tunawapongeza sana viongozi na wanachama waliotangulia kwa kuweka msingi wa utamaduni na umoja na upendo na ushirikiano kati ya Yanga na timu nyingine zote ambazo zipo katika nchi yetu. Na kusema kweli, utani wa jadi ni jambo ambalo lina manufaa makubwa sana. Mimi katika wiki mbili hizi, Mheshimiwa Rais, nimekuwa sina upande, niko katikati. Hawataki, hawawezi kuamini hawa mabwana. Lakini nimekuwa sina upande na nimekuwa nikicheka vioja vya pande zote mbili. Huyu anasema hili, huyu anasema lile. Lakini ndio starehe yenyewe ya mpira. Hapa utaona kama Simba sasa hivi wako very unreasonable wanapokuwa wanayakataa mafanikio ya Yanga, lakini sio kwamba wanayakataa rohoni kwa sababu hawataki Yanga wafanikiwe, lakini ndio upinzani wa jadi wenyewe, lazima watu wapingane. Kwa hivyo naelewa hata position hii ambayo Yanga wanayo sasa hivi wangekuwa nayo Simba, pengine ungeona vituko zaidi ya hivi, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tunaendelea kukushukuru kwa kuonyesha jitihada za serikali ya awamu ya sita katika maendeleo ya michezo, ikiwa ni pamoja na uboreshaji wa miundombinu ya michezo na utengenezaji wa mazingira wezeshi wa sekta binafsi kuwekeza katika michezo. Ndio maana leo hii huwezi kuzungumzia mafanikio ya timu ya Yanga ya ligi kuu na mashindano ya kimataifa bila kuitaja kampuni ya GSM ya kaka yangu Ghalib Said Mohamed, ambaye ndo mdhamini mkuu wa timu ya Yanga iliyowekeza na kuwezesha timu kuweza kufanya usajili wa wachezaji wanaokidhi viwango vya kimataifa kama vile Fiston Mayele ambaye amekuwa mfungaji bora wa mashindano haya ya kombe la shirikisho wa mpira wa miguu barani Afrika na personal favorite kwenye mechi ya fainali ya pili Djigui Diarra ambaye amekuwa mchezaji bora katika mechi ya fainali hiyo kule Algeria, na wengine wengi ambao nimewataja hawa wawili kwa sababu ndio walioweza kupata tuzo, lakini wachezaji wote wa Yanga walikuwa vitani kweli kweli, wameletea sifa kubwa nchi yetu na walipigana kila mtu kwa nafasi yake kuweza kuhakikisha Yanga inapata ushindi katika mechi zao zote iliyosababisha wakafika fainali na kushindwa kikanuni. Mheshimiwa Rais, Yanga hawakufungwa, Yanga wameshindwa tu kuchukua kombe. Leo hii ninapozungumzia ligi ya soka ya Tanzania Bara NBC Premier League, Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa taarifa kutoka Shirikisho la Kimataifa la Historia na Takwimu za Mpira wa Miguu za mwaka 22-23 zinaonyesha ligi yetu kuwa katika nafasi ya 5 kwa ubora Afrika kati ya mataifa 54 wanachama wa CAF. Ubora huu unathibitika kwa ligi yetu kuendelea kuvutia zaidi wadau kutoka mataifa mbalimbali wakiwamo wachezaji, makocha, wataalamu wenye taaluma mbalimbali za michezo na wawekezaji kuendelea kuja Tanzania Kuwekeza katika michezo kutokana na mazingira wezeshi ambayo serikali yako mahiri na TFF zimewawezesha kuwa possible. Mheshimiwa Rais, mfano wa wawekezaji hao ni wadhamini kama vile Bwana Ghalib Said Mohamed na wanaendelea kufanya makubwa katika mpira wa miguu wa nchi hii. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba nichukue nafasi hii kukushukuru na kuwashukuru wadau wote waliopo na kutoa ahadi kwa wanamichezo kuwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo inaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi na kuwakaribisha wadau wa sekta binafsi kuwekeza katika miundombinu ya michezo ili kuendana na ukuaji wa kasi yake kidunia ambayo kwa kiasi kikubwa imeonekana kuwa miongoni mwa vyanzo vikuu vya ajira kwa vijana wenye vipaji ya michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu kwa bara la Afrika. Asante sana na washukuru kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa naomba sasa nikukaribisha uzungumze na hadhira hii. Asante sana.